Habari za mchana ndugu waandishi wa habari. Awali ya yote kwa majina naitwa Shabani Mwanga, mdau wa elimu nchini Tanzania, lakini pia ni moja ya wafuatiliaji wakuu wa taarifa zinazotolewa na Wizara ya Afya, hususan katika sekta hii ya elimu kwenye idara ya mafunzo. Kikubwa ambacho tumesema ni waiteni mchana wa leo ni tuzungumze habari nzima, kwa sababu kumekuwepo na simu nyingi zikinihitaji kuzungumza kuhusu swala la serikali kupandisha vigezo vya kusoma diploma ya kozi za afya kwa maana ya pharmacy, uuguzi na kozi nyingine ambazo zimeongezwa mwaka huu ikiwa ni sehemu ya maboresho ya elimu. Kikubwa ni kweli jambo hili limetokea na tayari mazungumzo mengi yamefanyika, na ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii zimekuwepo hoja mbalimbali, wataalam mbalimbali wamekuwa wakizungumza juu ya kupandishwa kwa vigezo vya kuingia level 4 kwa maana ya diploma. Na kikubwa ukikiona kwenye mitandao ya kijamii vyombo vya habari mbalimbali ambavyo vimekuwa vikizungumza habari hizi ni kuhusiana na kozi ya pharmacy ambao vigezo vyake vimebadilika kutoka D4 ikiwemo ya physics na ikiwemo D ya chemistry, biology na D nyingine kutoka masomo mengine ambayo si ya dini, ukilinganisha na hivi sasa ambapo mtaala mpya unamhitaji mwanafunzi awe na D5 ikiwemo ya physics, chemistry, biology, mathematics na English. Kwa hiyo wadau mbalimbali wamekuwa wakizungumza mambo haya na leo hii nikasema ni waiteni waandishi wa habari kwa sababu tunaamini kalamu yenu ni kipaza sauti kikubwa katika jamii, na jamii imekuwa ikiwasikiliza sana waandishi wa habari, na mmekuwa nyenzo muhimu sana katika taifa letu kuhabarisha wananchi. Kwa hilo tutalizungumza, na hoja ambazo nazizungumza ni baada ya kuwepo hoja mbalimbali ambazo wataalamu hawa wakiwemo wataalamu wa Wizara ya Afya, lakini pia Baraza la Famasi limetoa hoja ambazo leo hii tutazungumza. Tuna hoja takribani 11 ambazo nitaziweka wazi kama mdau wa elimu, huku ikizingatiwa kwamba nimekuwepo kwenye field hii ya training si chini ya miaka 10 hivi sasa, tukishuhudia mabadiliko mengi. Hoja kubwa ni kwamba ni kweli mtaala kila baada ya miaka 5 hufanyiwa marekebisho au amendment, lakini kila baada ya miaka 5 si lazima kubadilisha vigezo au si lazima kubadilisha curriculum, isipokuwa inapokuwa inakuwa reviewed, inawezekana kabisa ikawa inaendana na hali halisi ya wakati huo. Kwa hiyo si lazima kubadilisha vigezo, lakini kwa mwaka huu ambapo mtaala wetu umefikia miaka 5 ambapo unahitaji review, imeonekana ni lazima vigezo vibadilike kwa sababu zilizotolewa na wataalamu mbalimbali. Kwa na mimi nikasema niweke wazi hizi hoja ambazo zimekuwa zikizungumzwa na wataalamu hawa, wengi wakitoka Wizara ya Afya, lakini wengi wakiwa pia ni kutoka Baraza la Famasi. Kumekuwepo pia na mazungumzo kati ya wadau mbalimbali na waziri mwenye dhamana kwa maana ya Ummy Mwalimu kuhusiana na vigezo vilivyoongezwa kwa maana ya physics, mathematics na English, ni kwa jinsi gani vinaenda kuathiri taaluma nzima ya elimu ya kati. Kwa hiyo mimi ninazo hoja hapa mezani kwangu, na kwa kuwa najua nyinyi mna kalamu yenu na mnaandika sana, nitawapeni pia hali ya ufaulu wa masomo ya fizikia, hisabati na Kiingereza nchini Tanzania. Hoja hizi ziko hapa, lakini pia nitawaachia document ya situation analysis iliyofanyika kuonyesha hoja ambazo zinatolewa na wizara. Kwa hiyo hapa nayo analysis ambayo waandishi wa habari nitawapatia, lakini nitawaonyesheni, nitawachieni hali ya ufaulu ya masomo ya fizikia, hisabati na English nchini Tanzania. Lakini hoja kubwa ambayo pia nitazungumza ni baada ya wataalamu wengi kuonyesha kuna research juu ya ufaulu wa wanafunzi. Wanasema kwamba research zimefanyika mbalimbali na maprofesa mbalimbali. Mfano, kuna research imetajwa imefanyika nchini Kenya ikionyesha kwamba Ufaulu wa entry qualification huchangia kigezo kikubwa kwa wanafunzi kufanya vizuri. Ijulikane kwamba hoja hapa ni kwamba wanafunzi wamefeli masomo au mtihani wa leseni, ndicho kinachopelekea pia kuona kwamba aghlabu inawezekana wanafunzi hawa wamefeli mitihani hii ya leseni kwa sababu ya entry qualification yao ya kwenda kusoma diploma haikuwa nzuri. Kwa hiyo ndio maana wameongeza vigezo. Kwa kweli tunaweza kusema kweli research zinatakiwa ziheshimiwe, lakini research ina vitu vingi ambavyo vinatakiwa kuangaliwa. Research iliyofanyika Nairobi haiwezi ikatumika kuwa ni sehemu ya vigezo nchini Tanzania. Huwezi ukafanya research ya ufaulu wa wanafunzi wa Kenya ukasema hii ndio itumike kwa ajili ya kubadilisha au kwa ajili ya kuongeza vigezo nchini Tanzania. Hii ni kwa sababu gani? Elimu ya sekondari ya Kenya ni tofauti na elimu ya sekondari ya Tanzania. Uwezo wa wanafunzi wa Kenya ni tofauti na uwezo wa wanafunzi wa Tanzania. Kwa hiyo basi research iliyofanyika Kenya hatuwezi tukaikubali kama sehemu eti ya kubadilisha vigezo au ya kuonyesha kwamba entry qualification huchangia zaidi kwa wanafunzi kufaulu. Na nilikataa hili kwa sababu gani? Kwa sababu pia tunazo taarifa na data ambazo zinaonyesha kwamba sisi hupokea wanafunzi ambao wametoka moja kwa moja kidato cha 4, lakini hupokea wanafunzi waliotoka kidato cha 6, kwa maana wale waliofeli kidato cha 6 hutumia matokeo ya kidato cha 4 ili waweze kuwa enrolled kwenye vyuo vyetu. Kwa hiyo tunachokiona ni kwamba asilimia kubwa ya wanafunzi wanaofanya vizuri, pia zaidi ya asilimia 90 wenye first class ni wale wanafunzi waliotoka kidato cha 4 moja moja ukilinganisha na wale ambao walitoka form 6 wakitumia cheti cha form 4, ambapo huwa na matokeo mazuri ya physics, chemistry, biology na mathematics na English na mengine. Kwa hiyo kwa kweli entry qualification haijawahi kuwa sehemu sahihi ya kusema kwamba ni sehemu ya ubora, kwa sababu ya aina ya mtaala unaofundishwa na aina ya wasimamizi wa huo mtaala. Kwa hiyo kwa jamhuri au kwa serikali au kwa baraza la pharmacy au kwa Wizara ya Afya kupitia kitengo cha training kupandisha vigezo eti kwa sababu kuna research imefanyika kwamba wanaoingia na entry qualification ni bora zaidi, hii si sahihi. Hii ni kuto kuwatendea wananchi haki, kwa sababu hatujaona research ya Tanzania. Tunataka tupewe research kutoka Wizara ya Afya. Tunataka wananchi wapewe research kutoka Baraza la Pharmacy inayoonyesha kwamba kwa takribani miaka 5 mtaala huu ulipotumika, ambao ulikuwa na D ya chemistry na D ya biology, wanafunzi hawa wameshindwa kufanya 1 2 3, tunaweza tukaitumia research hiyo na kuijadili. Lakini kama jambo hilo halijafanyika, ni dhahiri kwamba vigezo hivi vimeongezwa kwa kufuata utashi na si kwa kufuata taratibu au kulisaidia taifa letu. Lakini kuna kuwepo na mabadiliko ya vigezo kwa kuwa wamefeli mitihani hii ya pharmacy. Labda tuzungumze kidogo hapa, ndugu waandishi wa habari. Wanafunzi wanaokuwa wanakuwa enrolled kwenye vyuo hivi vya elimu ya kati husimamiwa kwenye mitihani yao na Wizara ya Afya. Na nimezungumza pia hivi karibuni kwamba unapoingia level 4 unakuwa na mitihani miwili, unapoingia level 5 unakuwa na mitihani miwili, hali kadhalika unapoingia level 6 unakuwa na mitihani miwili. Mitihani hii huratibiwa na Wizara ya Afya, na ijulikane kwamba entry qualification pia huratibiwa na Wizara ya Afya. Mitihani hii hutungwa na Wizara ya Afya. Swali linakuja, ikiwa Wizara ya Afya imesimamia wanafunzi hawa wakiwa field, imesimamia wanafunzi hawa wakiwa darasani kwa takriban miaka 3, na wakawatahini wanafunzi hawa wakapata first class, wakawapa vyeti wanafunzi hawa, inakuwaje leo Baraza la Pharmacy inasema wanafunzi hawa hawana uwezo? Hili ndio swali la msingi ambalo tunajiuliza. Utagundua kwamba mitihani wanaopewa wanafunzi kwa maana ya Pharmacy Council, kwa maana ya forensic examination, kwa maana ya mitihani ya leseni, upo uwezekano mikubwa hauendani mtaala unaotumika na Wizara ya Afya. Kwa hiyo kwa kufeli tu mitihani hii ya leseni, na hii iwe ndio wazi, mjadala unaoendelea wa kupandisha vigezo upo kwa sababu wanafunzi wanafeli mitihani ya leseni. Ni kweli wanafunzi wanafeli mitihani ya leseni, lakini kufeli kwao kunawezekana kunasababishwa na Baraza la Pharmacy, si kwa uwezo wa wanafunzi. Haiwezekani mwanafunzi asome level 4 asimamiwe na Wizara ya Afya, asome level 5 Wakiwa anasimamiwa na Wizara ya Afya, asome level 6 asimamiwe na Wizara ya Afya, alafu hafaulu mitihani ya Wizara ya Afya, apewe vyeti na Wizara ya Afya na NACTVET. Leo hii mitihani mitatu ambayo inafanyika na Baraza la Famasi iwe ndicho kigezo kitakachokuja kupelekea mabadiliko ya mitaala hii. Ni kweli kwamba hapa upo uwezekano wataalamu walioangalia na wakaandaa mtaala huu wakabadilisha vigezo wakawa kwa kweli hawana hoja ya msingi. Hii ya kusema kwamba ni kuboresha elimu, watu wengi wanasema wanaboresha elimu. Maboresho hayawezi yakafanyika tu kwa kuingiza entry qualification. Hili ni jambo ambalo kwa kweli inabidi wananchi na waandishi wa habari mlifahamu. Ubora wa kitu ni process, si jambo la siku moja, si jambo tu la kusema kwamba mwanafunzi huyu aingie na vigezo hivi ndivyo anavyoweza kuwa mbora. Ubora wa kitu ni usimamizi wa jambo lile. Kama Wizara ya Afya ndio wasimamizi wa walaji, kama Baraza la Famasi ndio wasimamizi wa walaji, wao ni dhahiri kwamba wameshindwa kusimamia training, kwa sababu mitihani hakuna anayeruhusiwa kutunga mitihani hii na hakuna anayeruhusiwa kusimamia jambo hili isipokuwa ni Wizara ya Afya. Sasa kama wao wamelisimamia, toa signature kwamba wewe umefaulu, umepata A, umepata B, wewe unastahili kupewa vyeti. Jambo la kuja kusema wamefeli linatoka wapi? Kwa si kweli kwamba ubora wa jambo, ubora wa elimu unaweza ukasababishwa na entry qualification. Na hili ndio maana umeona Wizara ya Elimu imefanya mabadiliko makubwa kwenye elimu yetu. Hii inasaidia kupanua wigo wa wanafunzi kuweza kusoma masomo mbalimbali na si kupanua kufinya wigo la wanafunzi kusoma. Lakini tunakuja kwamba kama tulivyoona kwamba hoja ni ya kuongeza somo la mathematics, hoja ni ya kuongeza somo la fizikia, hoja ya kuongeza somo la English. Lakini ndugu zangu, tuwaambieni, ndugu waandishi wa habari, niwaambieni, mtaala huu tumeupitia ambao unasemekana ni mtaala mpya, tumeupitia na mtaala wa zamani kwenye zile related task, kwenye yale masomo ambayo mwanafunzi anatakiwa kusoma, hakuna mabadiliko makubwa yoyote yaliyofanyika. Mabadiliko yamekuja huku ku entry qualification. Mfano, ukiangalia mtaala wa mwanafunzi wa pharmacy anayesoma level 4 mpaka anapomaliza level 6, ukiangalia zile related task anazotakiwa kufundisha kitaalam, matumizi ya physics yameonekana mara moja tu. Utagundua kwamba physics kumbe haina kazi kubwa kuanzia mwaka wa kwanza mpaka level 6 ya mwanafunzi anapokuwa amemaliza, lakini physics inakuja kutumika kama kigezo na kinatumika kama sehemu ya kuboresha. Wakati ukiingia kwenye mtaala ukiangalia zile related task, unaona physics inakuja kutumika mara moja tu. Kwenye mtaala ule tunaweza tukaweka kwenye percentage kama 0.00 something. Kwa hiyo unagundua physics haina hoja ya kuingizwa kama entry qualification kwenye mtaala wetu. Ukiangalia pia mathematics kuanzia mwaka wa kwanza ukiingia mwaka wa mpaka mwaka wa tatu, mathematics matumizi yake imeonekana mara 33 tu kwenye zile related task ambazo mwanafunzi anatakiwa kuzisoma. Kadri related task zipo takribani 1500 na kwa kutumia mathematics mwanafunzi ameonekana kuitumia mathematics mara 33 tu, hiyo ambayo ni takriban 2%. Utagundua kama huku inaonekana mara moja, kama mathematics mara 33, jumla ya masomo haya yameonekana mara 34, ambao ni sawa na asilimia 2.1 au 2.5 kwa ukubwa wake. Kigezo hiki cha masomo haya kuonekana kwenye rate ndogo ya pasenti kwenye related task ni dhahiri shahiri kitaalam. Physics na mathematics haitakiwi kuwa kigezo cha entry qualification kwa sababu hakuna sehemu inaenda kutumika zaidi. Wataalamu wanatakiwa wawaeleze wananchi, wataalamu wanatakiwa waieleze Wizara ya Afya, wataalamu wanatakiwa wamueleze waziri vizuri ni kwa nini wanatumia vigezo hivi, hali ya kuwa ukichambua ule mtaala, ukiangalia yaliyopo kwenye mtaala na ukiangalia hivi vigezo walivyoviweka, unagundua kwamba jambo hili halipo kwa kiwango hicho kidogo. Kwa ndugu zangu Waandishi wa habari niseme kwamba kwa kweli kuongeza vigezo kwa hapa tulipofikia kwa nchi ya Tanzania ni dhahiri kwamba haikufuata taratibu na si kwa sababu ya kuongeza ubora wa elimu yetu, kwa sababu physics imeonekana mara moja, ukiangalia pia mathematics imeonekana mara 33. Ubora unaozungumzia unaohitaji physics, ubora unaozungumzia unaohitaji mathematics hauonekani. Kwa hiyo hii si hoja ya msingi, lakini ukiuliza zaidi unapewa hoja ya kwamba tunataka kuboresha elimu yetu ili tuwaandae wanafunzi wa Kitanzania waweze kutumikia mataifa hata nchi za nje, waweze kwenda SADC, waweze kwenda kufanya kazi Kenya, waweze kwenda kufanya kazi Burundi, waweze kufanya kazi nje ya mipaka ya Tanzania. Ndio maana tunaongeza hizi vigezo. Swali linakuja, ni kweli Tanzania tumeshafikia hatua ya kuwa na wataalamu ambao tunaweza kuexport kwenye Wizara ya Afya? Ni kweli tumeshakuwa na hivyo? Tunapozungumza hivi sasa, ukiangalia taarifa za Wizara ya Afya, kuna upungufu mkubwa wa wahudumu wa afya hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo sisi wenyewe hatujaweza kuzalisha wataalamu wanaweza kukidhi mahitaji ya nchi yetu. Hili liko wazi. Mpaka sasa hivi kama ukipitia ripoti mbalimbali za Wizara ya Afya kuna upungufu, na kama tumeweza kufili ile gepu ni 25%, tunahitaji 75%. Kama tukipunguza kuenroll wanafunzi, kama tukipunguza kuwafundisha wanafunzi wetu, ni kwamba hatuandai wanafunzi kwenda kufanya kazi nchi za nje, isipokuwa tunaandaa gepu la wanafunzi kutoka nchi za nje kuja kufanya kazi Tanzania, hali ya kuwa tunao nguvu kazi hapa nchini Tanzania, hali ya kuwa tunao watu wa kuwafundisha hapa nchini Tanzania. Lakini hoja ya msingi inakuja, kama kweli tuna wazo hilo, ni lazima wanafunzi wa Tanzania, ni nani amesema ni lazima wanafunzi wote waende bachelor degree? Ni mbwana VETA, wanafunzi wa VETA wanamaliza VETA, wanafanya kazi VETA na nchi imetulia na wanafanya kazi zao. Ni dhahiri kwamba kwenye uwajibikaji na kwenye utendaji wa kila siku ni lazima kuwepo na idara mbalimbali na kila mmoja aweze kufiti. Hawa tunaoandaa ni wa mafundi mchundo, hawa ni mafundi dawa. Si lazima watu wote katika nchi inayoendelea waende kusoma degree. Si lazima tutengeneze mabosi. Nchi zilizoendelea wamewekeza zaidi kwenye technician kwa sababu wao ndio watendaji wakuu. Unapompeleka mtu kwenda kusoma degree, unamwandaa kuwa bosi. Na natoa mfano, Baraza la Famasi lije na takwimu, Wizara ya Afya ije na takwimu, ni wanafunzi wangapi waliomaliza bachelor ya pharmacy wameenda kudispense na kufanya kazi out countries au kwa nje ya nchi au hapa nchini kwenye mikoa ya mbali. Ni wanafunzi wangapi wa pharmacy waliomaliza bachelor wameenda kufanya kazi ya dispensing na mtumbo? Ni wanafunzi wangapi waliomaliza bachelor kozi ya pharmacy wameenda kufanya kazi wilaya ya Tanganyika? Asilimia kubwa ya tunaoandaa kwa maana ya bachelors, tunaandaa mabosi ambao kazi yao nyingi hubaki kwenye mahospitali makubwa na kwenye miji mikubwa ambapo hatuwezi kuwapeleka kwenye sehemu ambazo tuna nchi yetu ipo. Hii maana yake ni nini? Maana yake tunatakiwa tuandae technician wengi sana ili waweze kukava nchi nzima na kuweza kutoa huduma kwa Watanzania. Niwatake Wizara ya Afya, tuwaombe wasimamizi wa taaluma hizi wawe na hoja ambazo kwa kweli ukiziweka mezani ni hoja zinazosaidia taifa letu. Lakini hizi hoja eti tunaandaa, tunataka tuwaandae watoto wetu, tunaandaa wanafunzi wetu waende nchi za nje, hali ya kuwa hapa Tanzania bado hali ni tete. Hii ni kuto kuitendea haki nchi yetu. Hii ni kuto kuwatendea haki wa Tanzania. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba kuongeza physics, kuongeza mathematics na English kwenye mtaala huu ili iwe entry qualification ni kwenda kuzuia wigo wa wanafunzi kwenda kusoma. Na hizi hoja si hoja ambazo ni za kusaidia nchi yetu. Hizi hoja tunasema ni za kwenda kuliangamiza taifa letu. Tunao hali ya ufaulu wa nchi yetu hapa kwa mujibu wa Baraza la Mitihani NECTA. Lakini hii ripoti ipo Baraza la Elimu ya Ufundi NACTVET, ambayo inaweza kukuonyesha kwamba ni wanafunzi wangapi kwa admission system ya 2023 2024 kwa mwaka jana. Kwa mwaka jana tu tukiangalia wanafunzi waliofaulu Mathematics, ingekuwa English na mathematics na English ingetumika kwenye kuadmit wanafunzi kwa mwaka jana tu, tukiangalia wanafunzi waliokuwa na uwezo sasa ni takriban wanafunzi 2147 ambao ni sawa na asilimia 26.9 ndio wanafunzi ambao wangeweza kuchaguliwa kwa ajili ya kujiunga na diploma mbalimbali za elimu ya ufundi kwenye kozi za ufundi. Sasa upige hesabu wanafunzi 2147 zaidi ya 5000 waliofanya mtihani ya form 4. Maana yake ni nini? Hapa wenye vigezo ni 2000. Hapo hujaondoa ambao hivi ni vigezo kwa maana ya kuweza kukizi physics, mathematics na English. Hujawaondoa sasa ambao hawataenda kusoma kwa kukosa ada. Hujawaondoa ambao hawataenda kusoma pengine kwa kusafiri kutoka nchini Tanzania kwenda kusoma nchi za nje. Ni dhahiri kwamba tungetumia mwaka jana vigezo vya physics, mathematics na English, vyuo visingeweza kupata wanafunzi kwa ajili ya kudahili. Ni dhahiri kwamba kuongeza vigezo vya English, kuongeza vigezo vya mathematics na fizikia ni kwenda kusababisha bomu linaloenda kuilipua nchi ya Tanzania kwa miaka michache ambayo tulionayo. Kwa maana hiyo, ndugu zangu, tuwatake wadau mbalimbali, tuwatake wataalamu wetu wa Wizara ya Afya, hebu fanyeni mambo haya kwa kuifikiria nchi yetu. Fanyeni mambo haya kwa kuangalia hali halisi, situation analysis ya hali ya huduma za afya nchini Tanzania ikoje. Ni wakati kweli wa kulumbana kwenye entry qualifications. Baraza la Pharmacy limekuwa na harakati kubwa la kuhakikisha kwamba wanapatikana wataalamu wa kutoa dawa nchini Tanzania. Wakaja na mipango mingi mbalimbali, wakaja na programu ya ADO, wakaja na programu ya dispensing. Hii ni kutokana na uhaba wa wataalamu wa watoa dawa. Sasa hivi tunapambana kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata wataalamu wa watoa dawa, lakini wapo wanaopambana kuhakikisha nchi yetu haipati wataalamu wa watoa dawa kwa kupitia vigezo vya physics, mathematics na English. Lakini situation analysis hii ambayo tunatakiwa tuione kupitia Wizara ya Afya ambao ndio washikadau na ndio ambao wameongeza vigezo hivi, waangalie serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejenga hospitali ngapi nchini Tanzania. Waangalie serikali imejenga zahanati ngapi nchini Tanzania. Waangalie hospitali ngapi zipo Tanzania. Hospitali hizi kila siku tumesikia hazina wahudumu wa afya. Ni kwa nini tusingetumia nguvu kubwa kuangalia ni jinsi gani tunapata wahudumu hawa? Kwa nini tusingetumia nguvu kubwa kuangalia ni jinsi gani tunaiunga serikali mkono kwa kuzalisha nguvu kazi kubwa ili kuondokana na hili tatizo la uhaba wa wahudumu wa afya, kuliko kutumia nguvu kubwa ya kuhakikisha kwamba wahudumu wa afya hawapatikani nchini. Juzi nimemsikia dada yetu Ummy Mwalimu akishinikiza na kushawishi wawekezaji, akishawishi wamiliki wa vyuo waongeze program za radiography, kuna program optometry, program ni hazina. Mfano program ya usingizi haina wataalamu nchini Tanzania. Hospitali zetu nyingi zinaenda kuwa na ICU, hospitali zetu nyingi zinaenda kuwa na theater nyingi, hospitali zetu nyingi zinaenda kuwa na mortuary. Hawa wataalamu hawapo. Waziri wa afya ambaye ndio mwenye sera anahamasisha watu kuwekeza huko. Unaendaje kuwekeza kama hali ndio hivi ilivyo? Wewe unaenda kukopa benki kwenda kujenga majengo yako, then unaambiwa hakuna wanafunzi. Jambo hili haliwezekani, na sidhani kama kuna wawekezaji wanaweza kwenda kucheza na fedha hali ya kuwa watu wanacheza na programu hivi ilivyo. Kwa hiyo ni kweli kwamba waziri unahitaji sana wataalamu wa afya, lakini tunakuambia leo hii kupitia waandishi wa habari waliohudhuria hapa kwamba wapo wataalamu wako, wapo viongozi chini yako ambao wanakuvuta shati. Kitendo cha kusikiliza wadau wa elimu, kitendo cha kuongeza physics, mathematics, Mheshimiwa Waziri, nataka nikuhakikishie kwamba haitachukua muda mrefu. Ndani ya mwaka mmoja utaona matatizo yatakayopatikana. Kama wanafunzi 2000 tu ndio wenye vigezo, hapo hujaondoa ambao hawana ada, hujaondoa wenye matatizo haya, ni vyuo vingapi vinaenda kusomesha wanafunzi hawa? Na hii hoja ambayo inakuja eti wanafunzi ni wengi madarasani si hoja ya kitaalamu. Unatakiwa tuwe na wanafunzi wengi darasani, tunatakiwa tuwe na wanafunzi wengi wanaosoma.
Na tuwasimamie katika ubora. Ukiona professional bodies inasema wanafunzi ni wengi, maana yake wameshindwa kuwasimamia wanafunzi hawa. Hawa wanatakiwa wawajibike kwa Watanzania. Hawa wanatakiwa wawajibike kwa walioteua. Hatuwezi tukasema tuna wanafunzi wengi eti tumeshindwa kuwasimamia. Nchi imejengwa hospitali kila sehemu. Nchi imejengwa zahanati kila sehemu. Tunashindwa kuja vipi na mkakati unaoweza kuwapeleka wanafunzi katika vituo hivi na kutoa huduma mbalimbali katika vituo hivi. Lakini niwaambie tu, niwakumbushe, ijulikane kwamba mwanafunzi yoyote ambaye anamaliza diploma yake ni lazima apewe muda wa kwenda kupractice au wa kufanya mazoezi. Katika program ya bachelor degree, wanafunzi wanapokuwa wamemaliza miaka yao minne hupewa nafasi ya mwaka mmoja kufanya intern. Lakini wanafunzi wanaomaliza diploma hawapewi nafasi ya kwenda kufanya intern. Dhahiri shahiri, upo uwezekano pia ni sababu ya wanafunzi hawa kutokufanya vizuri kwenye mitihani yao ya leseni. Tuwaombe wizara na wenye kusimamia majambo haya walifikirie hili, waweke intern ya diploma ili wanafunzi hawa wawe subjected kwenye vituo vya kutolea huduma hizi ili wawe na uwezo wa kupractice. Mwanafunzi anapokuwa zaidi chuoni, hata wa bachelor hukariri zaidi ili aweze kukidhi mahitaji ya programu ile, ili aweze kufaulu mitihani ile. Lakini anapokuwa anapewa nafasi ya kwenda kufanya intern, inamsaidia sasa mwanafunzi yule kufanya vizuri kwenye practical zaidi. Na unapokuja sasa kumpa mtihani wa leseni, ni dhahiri atakuwa na uwezo mkubwa wa kujibu maswali hayo. Kwa kitendo cha kumchukua mwanafunzi tu direct from the college akaenda kuajiriwa, halafu kaona kwamba hafanyi vizuri, alafu kaleta hoja kwamba ni kwa sababu entry qualification haikuwa nzuri, huu si utaalamu. Ni kwamba huyu mwanafunzi wewe ndio una mistreat. Angetakiwa apewe nafasi ya kupractice. Anapo practice baada ya mwaka mmoja, alafu akishindwa, ndipo unaweza kuja na hoja nyingine ya kuona ni kwa jinsi gani unaweza ukaboresha taaluma yetu. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, leo hii nimesema niwaiteni hapa tuzungumze kiunagaubaga juu ya jambo linaloendelea nchini Tanzania. Jambo hili lisipoangaliwa vizuri linaenda kuleta shida kubwa sana katika nchi yetu. Kwa kumalizia, waandishi wa habari, niseme pia wote walioandika mtaala huu na kuweka vigezo hivi pengine hawajui sera za nchi yetu. Nikiangalia ilani ya uchaguzi ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ukiangalia kwenye training kuhusiana na afya, ile ilani ya uchaguzi inasema hivi: itafanya juu chini na kuhakikisha inaongeza udahili wa wanafunzi katika vyuo mbalimbali vikiwepo vya kati na vyuo vikiwepo na degree ili kuongeza wahudumu bora kwa ajili ya afya ya Watanzania. Hii ndivyo inavyosema ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ambayo inatekelezwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, ilani ambayo sasa watumishi wote wanatakiwa waitekeleze. Kuongeza vigezo ni kudhibiti udahili. Unapokuwa umedhibiti udahili, ni kwamba hii ni dhahiri tunaweza tukahisi ni kumkwamisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haina namna nyingine. Kama ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya uchaguzi inayoongozwa na chama kilichoko madarakani inasema itaongeza udahili, wewe unasema wanafunzi ni wengi kwenye vyuo, maana yake wewe unaikataa ilani ya uchaguzi. Kwenda kuikataa ilani ya uchaguzi ni kwenda kinyume na ilani hiyo. Kwenda kinyume na ilani ni kwenda kinyume na mwenyekiti wenye ilani hiyo. Kwenda kinyume na mwenyekiti mwenye ilani hiyo ni kwenda kinyume na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe unatakiwa uwajibike. Kama ilani inasema itaongeza wanafunzi, itaongeza udahili, wewe unasema hapana, wanafunzi ni wengi, tupunguze wanafunzi. Tuisikilize ilani ya uchaguzi au tutekeleze matakwa na matashi yako kama kiongozi uliopewa mamlaka kwenye idara ya mafunzo. Ni dhahiri kwamba kuna haja ya kupitia mambo haya kwa pamoja na kuangalia ni jinsi gani tunaboresha huduma za afya nchini Tanzania. Hilo haliepukiki, lakini hatuwezi tukaboresha huduma hizi eti kwa sababu tunataka kuongeza physics, mathematics na English, kwa sababu tumeiona kwanza haina matumizi kwenye mtaala uliopo. Lakini pia hakuna kiongozi yoyote waliokuwepo kabla ya mtaala huu wamefeli 1, 2, 3. Nasema haya kwa nini waandishi wa habari? Nayasema haya kwa sababu tuna vigezo na matokeo ya Wizara ya Afya. Wizara ya Afya itangaze matokeo ya diploma, Wizara ya Afya iyatoe wazi kwa wananchi, wanafunzi waliofanya mitihani ya mwisho ya diploma, mitihani iliyotungwa na Wizara ya Afya, mitihani iliyosahihishwa na Wizara ya Afya, mitihani iliyotangazwa na Wizara ya Afya, wanafunzi wamefeli kwa kiasi gani? Hapo ndipo tunaweza tukasema entry qualification ilikuwa na shida mpaka tukaongeza entry hii. Tukisema wamefeli leseni tunaongeza entry qualification, hatuendani kabisa na takwimu za Wizara ya Afya. Ndugu wanahabari, kwa kumalizia tu niwatakeni kila la kheri na niwashukuruni sana kwa kuhudhuria press hii, lakini niwaombe viongozi wa serikali kwa maana ya kwamba waziri wa elimu, kaka yangu, baba yangu Profesa Adolf Mkenda, tumuombe ndugu yetu, dada yetu, waziri wa afya Ummy Mwalimu, waangalie ilani ya uchaguzi inasema nini juu ya training kwenye program za afya, lakini waangalie wanahamasisha wawekezaji wawekeze kwenye programu gani, na huku watendaji wao wa chini, kwa maana ya baraza la pharmacy, kwa maana baraza la wauguzi, kwa maana baraza la maabara, kwa maana baraza la pharmacy, wao wana practice nini ambayo inaweza kuwavutia wawekezaji kufanya programu hizi ili kuweza kuzalisha wataalamu wengi katika programu za afya. Lakini mwisho wa siku haya yote tunafanya kwa sababu sisi tupo tayari kumuunga Rais wa Jamhuri ya Muungano mkono Dr. Samia Suluhu Hassan kupambana na kuongeza nguvu kazi kwenye idara za afya. Lakini sisi tunakwamishwa na hivi vinavyoendelea hapa nchini. Huwezi kuweza kuwekeza kwenye sehemu ambayo hakuna stability. Eti kwa sababu wanasema kwamba wanafunzi ni wengi, hatuwezi. Lakini sisi tunatekeleza ilani. Wenye vyuo na wamiliki wote wanatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa kuongeza idadi kama inavyosema ilani. Lakini wataalam na baadhi ya watu wizarani wanasema haiwezekani. Tunauliza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunataka usikie kilio hiki. Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda, tunataka usikilize kilio hiki. Waziri wa Afya, tunataka usikilize kilio hiki. Swali letu la msingi, kutokana na hoja mbalimbali ambazo tumezitoa, hoja mbalimbali walizozitoa wataalamu wa afya, je, sisi kama wadau wa elimu tutekeleze ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi au tutekeleze matakwa na matashi ya wakuu wa idara za afya ili tuweze kwenda mbele? Kwa sababu hatuwezi tukaenda mbele kama ilani ya uchaguzi hakuna ambaye anaifanya. Sisi tunahitaji tuletewe hoja za msingi. Sisi tunatakiwa tuletewe data. Wakileta data, wakileta research iliyofanyika hapa nchini Tanzania, tupo tayari kutekeleza. Lakini wakija na hoja eti kwa sababu hii na hii, wakati hawajafanya research ya aina yoyote, wakati sisi tuna situation analysis, wakati sisi tuna matokeo ya kidato cha 4 ya mwaka huu, ya mwaka jana na mwaka juzi, wakati sisi tuna matokeo ya Wizara ya Afya, sisi tunaona kwamba kuna hujuma inaendelea kwa serikali yetu. Sisi tunaona kuna hujuma inaendelea Wizara ya Afya. Hivyo tunamuomba waziri wa afya, dada yetu Ummy Mwalimu, aamke na ahitaji hivi vitu vyote. Wizara ya Afya upande wa training, kuna haja ya kukaa na kuangalia ni nini hoja za msingi kuhusu kuongeza vigezo vya physics, mathematics. Niwatakieni kila la heri waandishi wa habari na hongereni sana kwa kuwa nami, na niwatakieni kila la heri. Pia tuitakie serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kila la heri. Tuendelee kumwombea rais wetu dua na tuendelee kumpa nguvu rais wetu aweze kufanya makubwa ambayo tunayaona anafanya. Amekuwa ni champion katika taifa letu, amekuwa championi barani Afrika na duniani kote. Hakika rais wetu anatuwakilisha vyema. Tukutane kipindi kingine, niwatakieni kila la heri. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.